Umeliona hilo tukio? Hilo tukio hapo ni kanisani, baada ya mwimba kwaya kufumaniwa na mchungaji akiwa anachati na bwana wake na kulamba fimbo. Sasa leo nimekuandalia matukio mawili, tukio la huyu mwimba kwaya baada ya kufumaniwa akiwa anachati na bwana wake au ameitwa na bwana wake, na pili nimekuandalia tukio la mdada ambaye alikuwa huko Ulaya, wazazi wake wako nchini huku, ila alikuwa ni tegemezi la wazazi, yani wazazi walikuwa wanamuomba msaada mara kwa mara. Dada huyo akaamua kujiua. Sasa kabla sijakuletea matukio yote hayo, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe mwanafamilia au uwe wa kwanza kupata matukio ambayo huwa nakukusanyia kutoka pande zote za dunia. Na pia usisahau kushare, usisahau kucomment na usisahau kulike. Na nikukumbushe tu kwamba usirushe vipindi, angalia kipindi mwanzo mwisho ndo utajua uondo wa vipindi hivi. Ukiwa unaangalia kipindi nusu nusu, hutaweza kuelewa chochote. Sasa nikukumbushe tu kwamba tukio la kwanza ni la huyu mchungaji ambaye aliamua kumpa adhabu muumini wake baada ya kumkuta kwamba ana mchepuko, yani ana bwana, yani kanisani hawaruhusu sijui kuwa na bwana, yani mchungaji amekuwa na sheria kali kinoma, yani kiasi kwamba binti, na sana sana naona hapa anafuatilia mabinti tu, lakini masuala ya wanaume yeye hafuatilii, ni mabinti wengi. Sasa naona ni mabinti. Baada ili kuingia kwenye kanisa lake nikagundua kwamba mabinti wengi ndo anafuatiliwa. Sasa mimi nisikuchoshe, twende moja kwa moja ukaone tukio zima. Baada ya kuona tukio zima tutakuja kulichambua hapa. Ila hapa tu
Wewe Praise uliokuwa unachati na mchumba, njoo.
nadhani unaona hapo, unasikia kinachoendelea.
Naomba uje. Ulikuwa unachati na mchumba wako, naomba uje.
Umeona hiyo?
Praise, ulikuwa unachati na mchumba, naomba uje.
Nenda kwenye uwanja wa comment, weka comment yako.
Bila haraka, mimi naitwa Prophet Steven. You don't know me.
Kanisani hapo. Unaona?
Ulikuwa tunaye sasa hivi.
Nadhani unaona hapo.
Unaambia tunakaribia kutoka.
Unasikia
Ah ah.
Ulikuwa unamwambiaje?
kinachoendelea.
Alikuwa ananijulia tu hali.
Umeona hiyo?
Nikamwambia sawa. Tafutie fimbo. Tafutie bakora.
Nenda kwenye uwanja wa comment, weka comment yako.
Tafutie fimbo.
Kanisani hapo. Unaona? Nadhani unaona hapo. Unasikia kinachoendelea.
Malalaba. Yule binti nilimchapa jana amekuja leo.
Umeona hiyo?
Yule binti nilimtandika jana amekuja.
Nenda kwenye uwanja wa comment, weka comment yako.
Kwa nini hajaja? Eh?
Kanisani hapo. Unaona?
Ajisikia vibaya. Alisema anaumwa.
Nadhani unaona hapo.
Eh?
Unasikia kinachoendelea.
Letea fimbo. Nimsamee.
Umeona hiyo?
Nimsamee.
Nenda kwenye uwanja wa comment, weka comment yako.
Eh? Nimsamee.
Kanisani hapo.
Muonye baba.
Letea fimbo.
Unaona?
Ofisi kwangu kuna fimbo, ukileta fujo na chapu hapa. Yaani hapa ni kiboko, tukiokubuliwa ja ukoo yakaa sawa, tutakuonyesha kwa bakora.
Nadhani unaona hapo. Unasikia kinachoendelea.
Zipo nyingi. Sio moja. Hizi za ofisini kwangu.
Umeona hiyo?
Ah, hii sio ofisini. Hizi ndio za ofisini kwangu.
Nenda kwenye uwanja wa comment, weka
Uko ofisini? Hii ni ya watoto, hii ya watu wazima.
kanisani hapo.
Mzee Mduma nimfanyeje?
Unaona?
Pastor Dama yupo hapa? Dama yuko wapi?
Nadhani unaona hapo.
Eh?
Unasikia kinachoendelea.
Leo nimsamehe. Nimsamehe.
Umeona hiyo?
Nimonye, nikuonye.
Nenda kwenye uwanja wa comment, weka comment yako.
Kwani umepende una chat? Hapana, siwezi kulala usingizi. Eh?
Kanisani hapo.
Simnywe mtoto mapigo. Nikimsamehe siwezi kulala.
Unaona?
Luti akachapa ofisini. Eh?
Nadhani unaona hapo.
Nikuchapa ofisini.
Hata hapa ni sawa.
Unasikia kinachoendelea.
Hata hapa ni sawa. Umekosea.
Ndio.
Utarudia tena.
Hapana.
Kabisa.
Ndio.
Uwe na adabu, sawa?
Umeona hiyo?
Sawa.
Umesikia?
Ndio.
Na kuanzia leo nikikuona una simu utakuwa umetupa sadaka ya umeme.
Nenda kwenye uwanja kanisani hapo.
Mmesikia nyinyi hapa? Mchungaji Margaret.
Wakiingia ibada, kagua simu. Sawa? Kagua nini? Simu ikiwa on niletee ofisini.
Nadhani unaona.
Nitaiombea maombi makubwa.
Unasikia
Utapata hela hapa. Sawa mwanangu, nakupenda eh?
Nakupenda pia.
Kwa sababu ya mchungaji kiongozi nimekusamehe.
Na uwanja
Lakini kama singekuwa mchungaji Margaret, waulize wenzio watakwambia.
Kanisani.
Amen. Kanisa mimi sibembelezi, natandika bakola na maombi. Lazima nyoke.
Nadhani unaona hapo.
Praise God. Kanisa sote mzaa. Amen. Kama mwamu kuabudu Mungu muabudu. Sawa ana? Wewe hujachapwa. Kama mwamu kuabudu Mungu muabudu, unamzaza, tuache sisi.
Nenda kwenye uwanja wa
Praise God. Amen. Binti yangu nakupenda. I love you.
I love you too.
Nimekusamehe.
Kanisani hapo.
Asante.
Toka moyoni. Kaimbe. Amen. Mary anasema baba umekusameheje?
Nadhani unaona hapo.
Praise God. Nimekusamehe. Kwa sababu mchungaji kiongozi. Huyu ndio bosi wangu hapa. Nikiwa Kinyerezi, mchungaji wetu bosi wangu ni huyu hapa. Amen. Kwa hiyo akisema siwezi kupinga. Haleluya. Angesema kwamba mchape. Kwa hiyo akasema nimuonye, nimeshakuonya. Rudisha au nishike naweza kupata mwingine. Haleluya. God bless you.
Umesikiliza kile alichokizungumza mchungaji na alichokifanya mchungaji kwa muumini wake. Huyo alikuwa ni mwimba kwaya. Hebu shuka kwenye comment hapo, weka maoni yako kwenye comment, nenda weka maoni yako. Kwa hicho alichokifanya mchungaji, yuko sahihi au hayuko sahihi? Lakini hebu twende nyuma turudi mbele. Mtu umeenda kusali, alafu umri wako unapangiwa mpaka vitu vya kufanya na mchungaji. Mpaka umri umefikia mtu akuwa na mchumba bado unampangia, sio mzazi, sio nini, sio nini, bado unampangia. Hivi kweli jamani, ifikie hatua na wachungaji wa hivi wawe wanaambiwa ukweli. Huyo binti unamwona hapa anafaa kuwa na saa sasa utaki awe na mchumba, unataka awe mchumba wa nani? Ndo kama kuna story moja nikupa hapo. Kuna jamaa mmoja alikuwa na dada yake. Yaani akawa anamchunga kinoma. Dada yake ana bwana anamchunga kinoma. Siku moja jamaa akaja akamkuta dada yake kabananishwa na huyo mshikaji. Na dada yake alikuwa anampenda kinoma, mshikaji kawasha moto. Dada yake akasema leo na mimi siku, akamwambia sasa leo utanioa wewe au utaenda kulala na mimi na wewe. Jamaa aliishiwa pozi. Mbea sasa wewe mimi leo nakuvulia nguo. Kama wewe hutaki mimi niwe na mtu, sasa mimi leo wewe ndo nitatoka na wewe. Jamaa aliishiwa na pozi kabisa. Swala la kwanza kumfuatilia dada yake. Jamani, kila binadamu ana hisia. Sasa kwa wewe fikiria wewe ni mchungaji kweli, eti unamkataza mtu asiwe na bwana. Akiwa na bwana unamwadhibu. Inaingia kweli akilini na make sense? Ifikie hatua kwanza hata na nyewe waumini ifikie hatua, yani kuna waumini wanawaonaga wachungaji kama Mungu. Kumbe wale tu ni wa binadamu, yule yuko pale kwa ajili ya kukufundisha neno la Mungu. Biblia inasema nimewapeleka duniani, mkajazane, mkaijenge dunia, lakini wewe bado anakukataza usiwe na mpenzi. Bado unaendelea kukomaa tu. Jamani, kiukweli mimi baada ya kukutana na hii clip ilinisikitisha sana. Nasema haya makanisa sasa yamefikia huku. Baada ya mtu akipata mchumba ndo kanisa litakuwa lifurahi, kuliko mtu kukaa tu nyumbani, kanisa lifurahi bana, mtu kapata mchumba, mlete kanisani umtambulishe. Na hapa kuna klipu nyingi za hili kanisa, nitakuja kukuletea. Kuna mtu kabisa kasalimiwa tu na mchumba wake, mchungaji baada ya kujua kaanzishiwa tifu baada ya mchungaji kujua. Sasa mimi nisiongee mengi zaidi, twende kwenye tukio la pili. Umeona hiyo picha? Hiyo picha inamuonyesha huyo mdada. Huyo mdada bana alikuwa anafanya kazi nje ya nchi huko kwa wenzetu huko Ulaya. Sasa huyo dada alikuwa ni tegemezi kwenye familia. Unaona picha inapoanza hapo. Huyo dada alikuwa ni tegemezi kwenye familia. Yaani ilikuwa kila kikaa baada ya muda fulani familia inampigia. Unajua na kwa wenzi huku sisi kwetu Kosa tu kishajua mtu yuko Marekani, yuko nchi mnajuaga ana hela. Mnajua ana hela. Sawa, hata kama hela zao kule zina thamani, ila hata mahitaji yao kule pia unakuta yana thamani tofauti na huku. Kwa mfano dola 100 huku ni sasa kama vile na 200,000 tuseme, na kama na 60 na kitu hivi, ambayo dola 100 kule, ambayo ikija huku ni hela. Kwa huku unaweza kuona ni hela nyingi, kwa kule inaweza ikawa ni hela sio kubwa sana, lakini matumizi yaliyoko kule ni tofauti. Sasa wewe fikiria mtu kabebeshwa majukumu mpaka akaona sasa hii too much, akaamua kujiua baada ya majukumu kuwa mazito. Jamani, ifikie hatua sio kila mnayemwona yuko Ulaya kule mkahisi ana maisha mazuri. Sio kila aliyoko Ulaya ana maisha. Kuna watu wako Ulaya wanatamani kuja kuishi Bongo maisha yako hayo hayo unayoyaishi wewe, ambao unayaona eti ni maisha magumu. Sasa ukisema maisha magumu, wewe ushatembea ukakutana na watu wenye maisha magumu wewe. Sema tu hutaki kujituma, hutaki akili yako kuishughulisha, ndio maana unasema maisha magumu. Hakuna sehemu yoyote utakayoenda ukakaa hata kama wana nanili bila kujishughulisha ukafikiri utapata maisha rahisi. Sehemu yoyote maisha nitakuwa ujitume. Lakini kuna mtu tu akishaona bana na ndugu yangu kidogo ana uwezo, sasa anaanza kutumia advantage ya yule ndugu kuwa na uwezo, yeye hataki kufanya kazi, hataki kujishughulisha. Ni bora umwambie bana, ndugu yangu, mimi kiukweli masuala ya kukuomba kila siku pesa siwezi, nitafutie namna, nitafutie mchongo na mimi niweke sehemu fulani nianze kutengeneza pesa, nitafutie kazi. Sasa wewe utaki, wewe kazi yako tu yani kuna binadamu wanakera kinoma kinoma. Yaani wewe unapambana usiku kucha, hata wakati mwingine wewe mwenyewe unajinyima, angalau sasa hata mwili wako unaunyima kuupa vitu unavyovitaka. Yeye anataka upambane, kazi yake ni kumtumia tu hela wewe. Jamani, ifikie hatua tusiwafanye. Unapoona ndugu zako au rafiki yako yuko kwenye position fulani, usimfanye kitegea uchumi. Ni vyema kuliko kuwa unamuomba pesa, atakupa pesa siku mbili zitaisha, utarudi tena. Ni bora umwambie bana, ndugu yangu, naomba nitafutie mchongo, nitafutie kazi. Ile kazi hata na yeye siku akikwama, una uwezo wa kumkwamua na anajua kabisa kweli niliwekeza sehemu ambayo iko sahihi. Lakini wewe hutaki kazi, ndio maana nafikia hatua mpaka udada akachukua maamuzi tu makubwa. Kwa sababu ameshaona kila kitu mimi, kila kitu mimi, kila kitu mimi. Na watu wenye tabia hii sasa hivi karne wapo wengi sana. Wapo wengi. Ndio akishaona amesemwa sana ndo anaingia kwenye uchawa. Kwenye uchawa sasa kule anaanza kuwa anasifia wanaume wenzie. Eti wewe mwanaume unaenda kusifia mwanaume mwenzio. Tena na hawa machawa hawa jamani waangaliwe kwa macho mawili. Serikali waangalie kwa macho mawili. Wanachukua hela kirahisi hawa. Ni bora wao wanatozwa kodi. Eti unakuta eti mtu chawa anaenda kumsifia mwanaume mwenzio, na kati kazi ya kusifiwa na mwanaume itakuwa ifanywe na mwanamke, sio mwanaume. Jamani, tupige kazi, tupambane. Hata kama unaingiza shilingi 1000 kwa siku au 2000, ni jasho lako. Ukitaka kujua pesa inauma kuitoatoa kila siku kwa mtu ambaye ananilii, itafute wewe kwa jasho, afu huo unaigawagawa. Ndio utajua kwa mtu anajua kabisa, yule fulani bana huwa ana hela, nikimuomba ameninyima tu. Amekunyima na yeye ana majukumu, itafute wewe afu unaigawa kila siku. Ndio utajua kwamba pesa yule anakunyimaga au na yeye ana majukumu yake, au pesa kuitoatoa kila siku kama ni rahisi. Isikuchoshe sana. Kwa leo nilikuwa nimekuandalia matukio hayo, nadhani umeenjoy matukio mawili. Nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu tunaokuwa tunakuandalia hapa kila siku, na pia usisahau kwenda kwenye uwanja wa comment kuweka maoni yako. Ulikuwa na mimi mkusanyaji wako wa matukio, sio mwingine ni yule yule Nyafe Nyafe aka King Fenya. Tutakutana kwa matukio mengine. Mimi nasema bye bye.